Jehova Mungu, katika jina la uweza la Yesu Kristo, pokea sifa, shukrani na utukufu kwa yote uliyotutendea, kwa jinsi ulivyo na kwa yale yaliyo katika makusudi yako ya milele kututendea. Pokea sifa, shukrani na utukufu. Hii na iwe fursa nyingine ambayo kupitia nguvu katika neno, maisha ya kila aliyekwama atengwe na kila namna ya mkwamo, na wewe uliye Bwana na Mungu utukuzwe kwa yote. Nena kwa kila moyo na kwa kila sikio lililo tayari kusikia. Gusa maisha ya kila mmoja anayehitaji mguso wa mkono wako. Mfanyie njia yeye asiyekuwa na njia. Mpe kuona mlango yeye asiyekuwa na mapito yoyote. Yatimize makusudi yako ya milele ya wema na fadhili zako, na jina lako litukuzwe. Tumia tena kinywa hiki cha udongo kwa makusudi yako mwenyewe yaliyo ya milele, kwani umekiumba kwa kusudi la kupitisha mashauri ya kiungu, na pasiwepo atakayepitwa na fungu lake, katika jina la Yesu Kristo, amen. Ninakusalimu tena katika jina la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Mpendwa mtazamaji wa Hebron TV, na wewe unayeambatana nami kwa kutazama tena na tena katika safari ya vipindi vya Nguvu Katika Neno. Ndugu yako Bishop Manase DM wa ENCC, Mji wa Bwana, Mbezi kwa Msuguri, mahala mabaya yasiporuhusiwa kuharibu. Ni uzuri ulioje kwa Mungu kutukutanisha tena kupitia Nguvu Katika Neno, kama ilivyo kila siku katika majira kama haya. Wema na fadhili za Mungu zimethibitika kuwa juu yetu. Kutokea mahala panyua za Mji wa Bwana na familia yote ya Hebron TV, ni jambo la heshima mbele za Mungu na fursa ambayo kamwe hatuibebi kiwepesi tunapokufikia na kukujilia kwa njia hii siku hadi siku. Kule kupokea ufunuo wa sauti ya Mungu ni jambo tofauti. Kuishi ufunuo huo ni jambo jingine tofauti. Ni maombi yangu kwa Bwana ya kwamba Mungu akupe wewe neema ya kuyaishi yale yote ambayo Mungu anakupa kuyapokea, na kwa sura hiyo maisha yako yakawe ni mdhihirisho wa uaminifu wake kwa maisha yako siku hadi siku. Kwa wale ambao mnaweza kunifuatilia katika platforms nyingine za social media na Hebron TV, unaweza kupata vipindi vingi vya series kadha wa kadha zilizopita kama Kichwa Changu, Kichwa Changu, Fimbo ya Udhalimu Haitajiinua Juu ya Fungu la Wenye Haki, na kile tunachoenda nacho ni sehemu ya kwanza, sehemu ya pili na sehemu ya tatu ya mtiririko wa vipindi vya kuikabili roho ya mkwamo, jinsi ya kuishinda roho ya mkwamo, si tu kuishia kuwa na makabiliano, lakini kupata ushindi dhidi ya roho ya mkwamo. Katika sehemu ya kwanza tuna vipindi vinne, sehemu ya pili vipindi vinne, na ile sehemu ya tatu tutakuwa na vipindi vinne. Kabla sijaweka uzingativu wangu wa Roho Mtakatifu kuona ya kwamba kuna cha ziada cha kuendelea nacho kutokea hapo, au itakuwa imetosha kwa awamu hii tunapoikabili roho ya mkwamo na kuishinda. Na leo hii nitakuwa nikigusa kwa upekee wake roho hii ya mkwamo inayodhihirika katika maisha ya mtu wa siku za maandiko anaitwa Yabesi. Yabesi au Jabez katika tafsiri ile ya King James.
Utamsoma katika kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ile ya 4 mstari wa 9 na wa 10. Naye Yabesi alikuwa mwenye heshima kuliko nduguze, na mamaye akamwita jina lake Yabesi akisema, ni kwa sababu nalimzaa kwa huzuni. Huyo Yabesi akamlingana Bwana Mungu wa Israeli akisema, lau kwamba angelinibariki kweli kweli na kuizidisha hozi yangu, na mkono wangu na mkono wako ungekuwa pamoja nami, nawe ungenilinda na uovu usiwe juu yangu, ili nisiwe na huzuni yangu. Naye Bwana Mungu wa Israeli akamjalia Yabesi hayo aliyoyaomba. Kuna mwandishi anayeandika kitabu cha miaka mingi kidogo kinaitwa The Prayer of Jabez. Unaweza ukafuatilia kama una fursa ya kukutana na kitabu hicho cha maombi ya Yabesi, aina ya dondoo hizi za maombi aliyoyaomba, na hii inaweza kuwa ni somo tofauti linalohusiana na waombaji na maombi ya kuomba hasa. Lakini mkazo wangu hapa ni kwa Yabesi mwenyewe na roho ya mkwamo. Kitabu chenyewe kinaitwa Mambo ya Nyakati. Kuanzia sura ya kwanza inapoanza, Mungu analenga kuonyesha hizo genealogies na saba nambari za mababa, nani alimzaa nani. Na hii ni kwa sababu inahusisha zaidi waliokutangulia wanaweza kuamua kesho yako itakuwa namna gani, kama ni ya baraka au ni ya laana. Kwani baraka mtu huweza kuipata kwa kuirithi, baraka huweza mtu kuipata kwa kupata kibali, kwa kuwa favored, na baraka mtu huweza kuipata kwa kuwa na juhudi zake mwenyewe za kujishughulisha na haya na yale. Maandiko yanatueleza kuanzia sura ya kwanza kitabu cha Nyakati, Mambo ya Nyakati wa Kwanza, fulani akamzaa fulani, fulani akamzaa fulani, fulani akamzaa fulani, na wingi wa hayo, ili upate kina chake itakulazimu kwenda kwenye kile tunachokiita the extra biblical scrolls. Extra biblical scrolls ni maandiko yanayoongelea Biblia ambayo yenyewe kwenye kule kuyafanya maandiko kuwa wakfu, yani the canonization of scriptures. Haya ni maandiko, ni habari ambazo tunasema hazina pumzi ya Mungu, hazikuwa sehemu ya maandiko yenye uvuvio wa Roho Mtakatifu, lakini yenyewe inaweza kuwa habari zinazonenwa zenye kukujulisha kwamba huyo fulani aliyemzaa fulani, yeye alikuwa nani, kwa kuwa Mungu hakumzingatia kila anayehusika katika koo za wale waliohusika katika maandiko, kwa sababu alichokuwa analenga kutupatia maandiko, kutupatia Biblia, ni kutupa hiyo kitu tunayoita typological structure ya kumleta Yesu na watu wakutane na Yesu Kristo. Kila kitu cha maandiko kimetimiza kusudi lake. Lakini umuhimu gani unakuja kwa mtu huyu anayeitwa Yabesi? Maandiko yameweka nukta kidogo kwa mistari hii miwili tu. Yaani unapotazama mstari wa 9 na wa 10 wa Mambo ya Nyakati sura ile ya 4, Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ya 4, maandiko yameacha kunena fulani akamzaa fulani na fulani akamzaa fulani. Ilipokuja habari ya Yabesi ikanenwa na Yabesi alikuwa ni mtu mwenye heshima kuliko ndugu zake wote. Mama yake akamwita Yabesi. Kwa nini maandiko yameamua kutumia mistari miwili kuelezea kisa kipana chenye kina cha mtu anayeitwa Yabesi? Ni kwa sababu Yabesi alipata mpenyo, alivuka mstari, ambao wengine wote hawakuweza kuuvuka. Jina lake lenyewe linamaanisha huzuni, linamaanisha uchungu unaoleta huzuni. Hakuna ajuae mama yake alikuwa na uchungu huu wenye huzuni kwa sababu zipi. Je, alifiliwa na mume? Manake maandiko hayaneni habari ya baba wa Yabesi, yananena mama alimuita mwanawe Yabesi kwa sababu ya uchungu na huzuni aliyokuwa nayo. Lakini pamoja na maisha ya Yabesi yaliyokuwa duni, yaliyokuwa na hodhi iliyofinyu, yeye ndiye aliyekuwa na heshima kuliko ndugu zake wote. Na Yabesi akatafakari njia zake, akaona la hasha, haiwezekani. Pamoja na kwamba wananiheshimu, pamoja ya kwamba mimi ndiye niliye na nafuu kuliko wote, naitaka baraka ya Mungu ya kweli kweli. Anasema lau huyu Mungu angelinibarikia kweli kweli. Hii inamaanisha nini? Machoni pa watu alikuwa na baraka, lakini mwenyewe ndani yake ana huzuni na uchungu. Machoni pa watu, watu wangetamani wawe kama alivyo yeye, na yeye mwenyewe alijua ya kwamba hana chochote cha kutamaniwa. Na ananena, angenisaidia huyu Mungu ili mkono wake uwe juu yangu kunitia nguvu na kuiongeza hodhi yangu, kuniongezea eneo langu, niwe na ghala kubwa, niwe na akaunti yenye nafasi zaidi, yenye hazina kubwa zaidi, niwe na mpenyo ulio bora zaidi, na niyaone yaliyo mema zaidi. Yabesi mwenye uchungu alimlingana Mungu wa Israeli, na Bwana Mungu wa Israeli akamjalia hayo aliyoyaomba. Mungu huyu aliyemjalia Yabesi yale aliyoyaomba, na awe Mungu atakaye kujalia wewe yale utakayoyaomba tangu jioni hii ya leo, katika jina la uweza la Yesu Kristo. Mambo 10 ambayo ni mdhihirisho wa roho ya mkwamo katika maisha ya watu yanayodhihirika kwa mtiririko wa maisha ya Yabesi. Mambo haya 10 ni nini hasa? Jambo la kwanza ni maisha ya mtu unayeshindwa kuinuka zaidi ya mazingira yanayokuzunguka. Maisha ya mtu ambaye fanya ufanyavyo utaishia kuwa kama wale wanaokuzunguka. Unaishia kuwa kama watu wa kijiji chako. Unaishia kuwa kama wao walivyo watu wa nyumba hii na watu wa familia hii. Mzigo wako, maono yako, mikakati yako, utambulisho wako mwenyewe unajua kwamba wewe ni wa tofauti, mikakati yako ni tofauti, maono yako ni tofauti, na vile unavyotaka kuwa na majawabu na suluhisho la mambo yanayowakabili hawa wengine wote ni tofauti. Lakini la hasha, juhudi yako yote inakufanya uishie kuwa kama wao walivyo. Wanaishi wakiombaomba na wewe ni miongoni mwao, huna unachokitenda mpaka uombe hiki, uombe kile, uombe kile. Wanaishi wakiwa wamekwama, hawana nguvu ya kuuza na kununua. Umejikuta ukiwa umezingirwa na yayo hayo. Maisha yako yako kama walivyo wao. Kwa bahati mbaya, roho hii ya Yabesi inapoyakabili maisha ya mtu, unaweza kuwa ni mtu uliyeondoka katika hicho kijiji, lakini hata kule ulikoenda, kule ulikokimbilia, maisha yako yamekuwa duni kama ya wale uliowaacha kwenye kijiji ulikotoka. Sijasahau moja ya wakati ambao nilikaa mbele ya meza ya ushauri na ndugu ambaye ni kijana anaitwa William.
Ni kijana ambaye ni graduate, ni mtu ambaye ameacha kazi yake, akaambiwa kuna malisho yaliyo mabichi kule Afrika Kusini. Alienda Afrika Kusini na akakaa katika maisha ya taabu na mateso makubwa. Moja ya siku alitoka kutoka mahala alikokuwa anaishi, akaenda mahala ambako hakuwa anajua anaenda wapi, na akakuta Reinhard Bonnke ana timu ya watumishi wametoka kule Amerika wanaendesha kongamano, naye akaamua kuingia kwenye ukumbi wa kongamano, na aliyekuwa anahudumu siku ile akawa anawaongoza watu kwenda kutoa dhabihu zao mbele za Mungu. Naye anasema alikuwa na rand chache mkononi mwake, akasema napeleka hii pale madhabahuni, ninachoomba ni Mungu anisaidie, aniwezeshe nirudi kwetu Tanzania. Na kuanzia siku ile pesa iliyokuja mkononi mwake ilitosha tiketi ya kutoka South Africa kurudi hapa nyumbani. Na anaeleza yeye anatokea Kigoma. Kule Kigoma maisha yake na familia yake na wote wanaomzunguka, yeye ndiye mtu peke yake ambaye ni kama ana nuru, lakini mpaka siku anakuja kuniona William alikuwa ni mtu ambaye anakaa Kigogo mahala katika nyumba ambayo haijaisha, naye anatumia usemi ambao unafanana na kichekesho kidogo. Anasema kwa miaka ile biashara ya magazeti ilikuwa maarufu kwa watu kutembeza magazeti mkononi. Anasema, Bishop, ukitembea huku barabarani ukakuta kuna mtu anauza magazeti, ujue William yuko miongoni mwa hao. Pamoja na kwamba yeye ni mtu ambaye ni graduate, hana mlango uliofunguka na anaishi akiwa katika nyumba isiyoisha. Amefunga neti hapo, nyumba ambayo hatalipa kodi ya yoyote, jengo ambalo halina hadhi ya mtu kuishi. Hapo ndipo yamekuwa makao yake. Ni roho ya mkwamo inapoyapiga maisha ya mtu. Wewe ndiwe ulitegemewa uwe mkombozi wa wengine. Wewe ndiwe ulitegemewa uwe suluhisho la taabu za wengine, lakini kwa bahati mbaya maisha yako hayainuki yakawa zaidi ya wale wengine ambao hawafanani na wewe. Unapoambatana nami kuikabili roho hii ya mkwamo, kongwa la mkwamo kuvunjwa na livunjwe katika maisha yako, nawe upewe kuinuliwa, upewe kuona wema wa Mungu, upewe kuinuka zaidi ya mazingira yanayokuzunguka. Ndiyo, mazingira ya kazi inayokuzunguka uwe zaidi, biashara inayokuzunguka uwe zaidi, elimu inayokuzunguka uwe zaidi, jamii, iwe ni mtaa, iwe ni majirani, iwe ni kijiji, iwe ni mji, uwe zaidi katika jina la Yesu Kristo. Inadhihirikaje roho hii tunayoiita roho ya Yabesi katika maisha ya watu? Ni pale ambapo maisha yako yanashindwa kuzaa matunda, kule kuwa na matokeo ya kutosha, yani unapata matunda lakini matunda yenyewe yanakuja kwa uchache na hayawezi kuzidishwa. Kuna kile tunachokiita the exponential growth, maisha ya mtu anayezidishwa exponentially. Namaanisha nini? Watu huweza kuanza, ukianza 2 jumlisha 2 utapata 4, na 2 mara 2 utapata 4. Lakini inapokuja 4 jumlisha 4 utapata 8.
wakati 4 mara 4 unapata 16. Kwa hivyo utatambua ya kwamba yule anayezidishwa anaenda umbali wa kasi na maongezeko makubwa kwa muda mfupi. Huyu ameondoka kwenye mkwamo kuliko yule ambaye anaongezwa kwa maana ya kama kujumlishwa. Na exponentially ni kukua ambako tunasema unaweza kuwa na 2 na ghafla ukashangazwa 2 zimekuwa 2000, na kutoka 2000 zikawa 40,000, na kutoka 40,000 zikawa milioni 7, kwa namna ambayo huwezi kuielezea mchanganuo wake unakuwaje. Ni kwa sababu kwa namna ya kukua kwake na maongezeko yake kuna uvuvio wa baraka na kuwezeshwa na Mungu. Hii ndiyo sababu mikate 5 na samaki wawili wamelisha watu 5,000 waume bila kuhesabu wanawake na watoto. Ni kuiua roho ya mkwamo kwa namna ambayo maisha yako yasiwe ya kuungaunga, ukitazamia kwamba kuna 2 itakuja 2 nyingine, na baada ya hapo irudi 0, na kisha zije 2 na 2 tena. Kwa hivyo ni maisha ambayo unajiuliza, je, unapata faida au hupati faida? Ni maisha ya mtu aliyekwama kama Yabesi. Yabesi akasema, nataka ikiwa ni baraka iwe ni baraka kweli kweli, baraka iliyo baraka kweli kweli, na iwe juu yako katika jina la Yesu Kristo. Jambo la tatu, mkwamo katika maisha ya Yabesi, ya roho ya Yabesi unadhihirika kwa sura gani? Ni pale ambapo mtu anakwama kiuchumi, unakwama kifedha, unakuwa na harakati nyingi, unakuwa na juhudi katika kazi, unakuwa na bidii. Wewe si mtu mvivu, lakini kwa bidii yako yote huna chochote unachoweza kuonyesha kwamba bidii yako ni hii, nayo imekuzalia matunda haya. Ni juhudi ambayo inakufanya kuishi ukiporomoka kiuchumi kutwa kucha. Hapa ndipo unapokutana na maisha ya watu ambao wanapenda kazi zao na ni watu wasiokuwa wavivu. Maisha yao tangu wakiwa wadogo mpaka wanazeeka wako kwenye kazi hiyo hiyo, na wanatamani watoto wao nao warithi kazi hiyo hiyo, lakini watu hawa hawaongezeki na hawazidishwi katika chochote. Utaikuta karibu kila eneo. Hawa ni wakulima. Baba alilipenda shamba lake na akawa na juhudi, akiamka usiku usiku na mpaka anaondoka jioni, anaamini mwaka huu ataleta tofauti. Watoto amewasisitiza kwamba ukiwa mwaminifu katika mbegu zako, ukapanda ukafanya bidii, kilimo kitakutoa. Sasa amechoka, hana nguvu tena na hayaoni matokeo. Baba ni mvuvi, babu alikuwa mvuvi, na wajukuu wanaungana naye kuwa wavuvi. Katika kila eneo unakoenda utakutana na vile vijiji, hasa katika maeneo yale ambayo au ni ya mito au ni ya maziwa au ni ya bahari. Mwaka huu tulipokwenda kutembelea mto Nile katika eneo la Ziwa Victoria, walituonyesha mahala kijiji wanakiita kijiji cha wavuvi. Nikauliza swali, kuna watoto hapa? Akasema ndio. Watoto wanasomaje shule? Kwa kuwa ni kijiji kinaitwa kijiji, lakini ni vibanda vibanda.
ambavyo huwezi kuona kama ni vibanda vina thamani ya watu kukaa, kwa kuwa ni kama kambi ambayo labda watu wangefanya uvuvi alafu waondoke. Lakini hiki kinaitwa ni kijiji. Wako kina baba, wako kina mama, wako watoto, manake wanaishi maisha yote wakitegemea ziwa, wanategemea uvuvi, wanategemea maisha yao ndio hayo. Na kwa sura hiyo, kama wakijua kwamba kila wanapopata samaki watampeleka sokoni na watakuwa wamemaliza shida za leo, hawawazi kesho, kwa kuwa ziwa hata siku moja haitatokea kuwa liwe limeondoka. Watu hawa mazingira wanayoyaishi ni mazingira ya mkwamo. Ndivyo utakavyokutana na hali hiyo hiyo kwa wafugaji, pale ambapo baba ana maelfu ya ng'ombe na sasa wamebaki mamia machache, akawapa msisitizo watoto kwamba utajiri wenu uko katika ng'ombe hawa tu. Mnaweza kwenda shule, lakini mwisho yote mrudi mtazame hawa ng'ombe. Maisha yako katika ng'ombe hawa ni maisha ya mtu aliyekwama, ambaye haoni kuzidishwa, haoni kuinuliwa, anaona akiporomoka, na bado yeye si mvivu katika juhudi yake, lakini juhudi yake haimpi kuinuliwa. Ni maisha ya kongwa la mkwamo wa roho ya Yabesi. Nne, ni maisha gani haya tunayoyaita mkwamo wa roho ya Yabesi? Ni maisha ya mtu ambaye yamejawa na harakati lakini hayana kuendelea mbele. Maisha yaliyojawa na harakati, yani uko bize kuanzia asubuhi mpaka usiku wa manane. Yale unayojaribu kujitahidi nayo ni kuwa na juhudi, lakini hakuna kuendelea mbele. Inakuwa ni misemo inayokuwa ya kawaida katika maisha ya wengi. Sina muda, muda wangu ni mchache. Mtu huyu hana muda wa kumwomba Mungu. Mtu huyu hana muda wa kwenda kusali kanisani. Mtu huyu hana muda na ushirika na familia yake mwenyewe. Mtu huyu hana muda na majirani zake na marafiki na hawa na wale. Anachokifanya ni kukimbiza shilingi kutwa kucha. Yuko busy, lakini mwisho wa mwaka unapokuja, mtu huyu ana madeni, mtu huyu amechoka, mtu huyu amepigika, hajapatikana kwa yoyote, na hana ushuhuda wa harakati zake nyingi zimempeleka wapi. Tunapomaanisha kule kuwa na activities ambazo hazikupeleki mahala, ni maisha ya mtu ambaye miaka inakatika na wewe una harakati nyingi, una shughuli nyingi, lakini huna unachokifanya. Na kwa bahati mbaya, kwa baadhi yao wale ambao nimekutana nao nikawauliza maswali wenzi wao kwa uchungu, hasa inapokuwa inawapiga wanaume, na halafu huyu mama akawa ndiye anayetunza familia. Mama anajishughulisha kwa haya na yale, ataleta chakula kwa ajili ya watoto, atanunua mavazi kwa ajili ya watoto, atakuwa anahakikisha watoto wanaendaje shule. Na ukimtazama huyu baba, pengine baadhi yao wanamcha Mungu, na maanisha labda unaweza kuwa wameokoka kabisa. Kwa hiyo unaamini kabisa huyu mtu si mtu anayefuata makahaba, si mlevi, si mtu ambaye anacheza kamari. Na unamuuliza si anajishughulisha, lakini atakwambia ndiyo, ana kazi, ameajiriwa, ana kazi hii, ana kazi ile, lakini shilingi yake moja hatuioni nyumbani. Na unajiuliza anapeleka wapi pesa? Kwa hiyo huyu mtu pesa anapata au hapati? Anazipata, lakini anapeleka wapi pesa zake? Huyu mtu ni aina ya mtu aliyepigwa na mkwamo wa Yabesi. Maisha ya uchungu yanamsonga, mtu aliyetumikishwa na pesa, wala pesa hazimtumikii.
Kuna wale wengine ambao wao wana majukumu walioyachagua nyumbani mwao, yaani mimi nitanunua chakula tu na usiniambie hitaji jingine lolote, kwamba kuna watoto wanaenda shule, kwamba kuna kusafiri, kwamba kuna mtu ameugua anahitaji matibabu, kwamba kuna emergency zozote zimetokea. Ni aina ya watu ambao watajitenga na jukumu lolote. Kwa nini? Kwa sababu pesa zao hazitoshi. Ni aina ya watu ambao wana harakati lakini hawaendelei mbele, na haieleweki kwamba kinachomeza fedha zao ni kitu gani. Kupitia nguvu katika neno leo hii, mkono wa Mungu wangu unaowaponya na kuwafungua wengine na ukufungue na wewe. Jambo lile la tano ni kwa namna gani roho hii ya mkwamo inayodhihirika kwa maisha ya Yabesi inadhihirika katika maisha ya watu. Ni maisha ya mtu yule ambaye kila siku lazima maisha yako yamalize siku ukiwa na uchungu, ukiwa na huzuni. Haya ni maisha tunayoyaita maisha ya kula mkate wa mateso na kunywa maji ya uchungu. Ni hukumu ambayo mfalme wa Israeli alimhukumu nabii anaitwa Mikaya akinena, mpatieni mkate wa mateso na maji ya uchungu hadi nitakaporejea kwa ushindi katika vita. Na Mikaya akasema, ukirudi kwa ushindi wewe, Mungu akusema nami. Mfalme yule alienda akapigwa mshale katika mstari wa mbele wa vita, naye alirejeshwa akafa katika ardhi ya Yezreeli. Mkate wa uchungu na maji, mkate wa mateso na maji ya uchungu ni mtu ambaye anaamka asubuhi akitazamia mambo magumu, akitazamia mateso, na atarudi aende kitandani akiwa ana machozi, ana uchungu, ana mateso. Haya ni maisha ya roho ya Yabesi, maisha ambayo hayamruhusu mtu kuwa na furaha ya kweli. Ana uchungu unaoyasonga maisha yake. Mama yake akamuita Yabesi kwa sababu alimzaa kwa uchungu. Maisha yanayozongwa na uchungu, na maisha yenyewe yanakula mkate wa mateso na kunywa maji ya uchungu. Ni Mungu tu ambaye unapomlingana anakusikia, anakujibu, anakutenga na maisha ya mkate wa mateso na maji ya uchungu. Naye Yabesi akamlingana Bwana Mungu wa Israeli, naye akamsikia, akamjalia haja za hayo aliyoyaomba. Akusikie na wewe, akujalie na wewe haja za yale unayomwomba, akuondolee uchungu wa kila namna, akuvike wewe yale yaliyo mpenyo, ustawi na kuendelea mbele. Jambo la sita ni nini hiki ambacho ni mkwamo wa roho ya Yabesi? Ni kile tunachokiita maisha ya mtu anayepiga hatua moja kwenda mbele na anapiga hatua nyingi kurudishwa nyuma. Haya ni maisha ya mtu ambaye anaenda mbele, anarudi nyuma hatua nyingi. Ni kama kupiga mbele hatua mbili na urudi nyuma hatua tatu nne. Kwa hivyo mwenyewe unabaki ukiwa hujielewi kwamba unapiga hatua kwenda mbele au kurudi nyuma. Ulipiga hatua iliyokupa matumaini kwa siku chache zilizopita, lakini sasa umeporomoka, umerudi kuwa sifuri kabisa. Na tena umeporomoka, umekuwa na hali mbaya kuliko ulivyokuwa pale mwanzo. Ni maisha ya kongwa la mkwamo katika maisha ya Yabesi, maisha ya mtu ambaye anaenda mbele hatua chache na anapiga hatua kurudi nyuma kwa hatua nyingi zaidi. Ndiyo maana Yabesi akaomba akisema, mkono wako ungekuwa juu yangu. Maana mkono wa Mungu ulikuwa juu ya Eliya Mtishbi, naye alipiga mbio kwenda mjini Yezreeli, akaingia wa kwanza, akawapita walioenda kwa magari ya farasi na farasi wenyewe. Kwa nini? Ni kwa sababu mkono wa Mungu ulikuwa juu yake kwa nguvu. Mkono wake na uwe juu yako kwa nguvu, yeye akutegemeze, yeye akuongoze, yeye na awe nguvu za nguvu zako, akupeleke katika kilele cha yale yote anayotaka uyaendee. Nawe unapopiga hatua, upige hatua zenye kukuinua tu, na kamwe kusiweko na hatua za kuporomoka wala kurudishwa nyuma, katika jina la Yesu Kristo. Jambo la saba ni nini hiki tunachokiita kongwa la mkwamo linalodhihirika kwa roho ya Yabesi? Ni pale ambapo mtu unaishi maisha ya kukabiliana na upinzani ulio mgumu kama ukuta wa chuma, ambao katika kila wakati unapojaribu kusonga mbele, yanayokupinga ni aina ya ngome nzito kama ukuta wa chuma. Huoni hata fursa, huoni mpenyo, huoni njia, huoni msaada. Kuna wale wanaonielewa ninachokinena saa hii. Mkono wa Mungu wangu uko tayari kukusaidia. Mkono huu wa Bwana Yesu ambao mikononi mwake kuna uwezo wa kuwawezesha wote, na uwe ndio mkono utakao kusaidia tangu siku hii ya leo. Ni mtu unayejaribu kuanzisha ile biashara, vikwazo unavyokutana navyo ni kama ukuta wa chuma. Unakutana na vikwazo vya vibali, unakutana na vikwazo vya mtaji, unakutana na vikwazo vya wateja, unakutana na vikwazo vya usafirishaji, unakutana na vikwazo vya wafanyakazi waliopaswa kutenda kwa uaminifu, unakutana na vikwazo vya wanaotakiwa kuzalisha material, wanaotakiwa kukupatia material zitakazo kufanya ufanye hiyo biashara kiwepesi. Na mwisho yote unasikia kama ni heri usianze biashara hiyo. Ni vikwazo vilivyokaa kama kongwa linalomkabili Yabesi, lililo kama ukuta wa chuma. Yabesi akaomba akisema, E Bwana, izidishe hodhi yangu. Kwa lugha nyingine, ukuta huu wa chuma uvunjwe na mipaka yake ipelekwe mbali. Hodhi yangu iwe ni hodhi ya kunifaa. Natamka juu yako saa hii kupitia nguvu katika neno, hodhi yako na iongezwe, hodhi yako na ipanuliwe, hodhi yako na ifanywe kuwa na nafasi iliyo imara na ya kukutosha katika jina la Yesu Kristo. 8 ni mkwamo unaodhihirika kwa sura gani katika roho hii ya Yabesi? Ni pale ambapo mtu unakwama, huwezi kusafiri kabisa, kuvuka mipaka ya kwenda nje ya taifa na mataifa. Kuna maisha ya watu na inaeleweka vema katika baadhi ya jamii za Kiafrika, watu walioenda kutafuta msaada kwa shetani ili watoto wao wasivuke mipaka ya vijiji, wasivuke mipaka ya taifa, wasivuke maji na wala wasivuke anga kwenda kona yoyote. Naponena msaada wa shetani ni madhabahu zile za kiganga, madhabahu zile ambazo zinamwabudu Mungu asiyekuwa Mungu muumbaji. Nia yao ilikuwa ni njema, pengine waliotafuta msaada ule, Kwa sababu vijana wenye nguvu wangekuwa wanakamatwa na kuuzwa kama watumwa. Miungu wasiokuwa Mungu, yaani hao mashetani, wangewasaidia kwa namna ya kufanya manipulations hawa watu, au wangefia njiani wasivuke maji, au wangefanikiwa kutoroka, au wangewazidi nguvu waliowachukua mateka, nao wakaachwa wakiwa huru. Wengine wao wasingeweza kurudi kwenye mataifa yao, wametoka umbali wa miji iliyo mbali kabisa, labda kutoka Kongo au Burundi au Zambia. Wakiwa wamefika Bagamoyo hawatakuja kuiona njia ya kurudi kwao tena kwa miguu, lakini maji yamekataa kuwavusha. Watabaki wakiwa katika eneo la ardhi ambayo wamefikia hapo. Agano lililowasaidia wasivuke maji ndilo agano linalosimamia vizazi vyao mpaka leo hii, kwamba ninyi hamruhusiwi kwenda ng'ambo. Sasa huyu mtoto amefaulu, amepata scholarship, anatakiwa aende, sijui ni Ufaransa, sijui ni Sweden, sijui ni Canada, sijui ni kona yoyote ya kuvuka mipaka. Kuna roho inaendelea kusema huyu hatakiwi kuvuka mpaka wa taifa. Hana tatizo lolote, lakini hajawahi kukubaliwa visa ya nchi yoyote. Hana tatizo lolote hata kwenye yale mataifa ambayo huwezi kwenda bila ya visa. Ukifika tu mpakani na Manga uko na, hata kama una passport utachukua passport ya temporary uvuke, lakini hawezi kuanza safari akavuka boda. Kuna mapigo yatamwandama, yatamzonga. Hiyo safari ya kuvuka mpaka wa taifa jingine iwe ni kitu kisichowezekana kwake yeye. Na mwisho wa siku unaweza kushangazwa na watu ambao kwama yao inakuwa ni kwama inayoleta huzuni. Nakumbuka moja ya siku huyu binti yangu amekaa mbele ya meza yangu akinieleza kisa cha huyu mzee mwingine ambaye alikuwa anatakiwa kusafiri kwenda nje ya nchi katika moja hapo ya taifa ambalo nimekuwa nikilitembelea mara kadha. Na akanambia huyu mzee ameenda akarudishiwa airport. Nikamuuliza airport umemrudisha kwa sababu gani? Alikuwa na visa? Akasema ndio. Eti walimuuliza kama yuko na dola at least dola 500 waweze kumruhusu aende. Na huyu mzee hakuwa na dola 500, kwa hiyo akarudi. Nikauliza dola 500 ndio nini hiyo? Kwa nini wamuulize swali kama hilo? Sawa, mbona sisi hatujawahi kuulizwa swali kama hilo? Na huyu binti akasema, sasa baba, neema yako unataka kuilinganisha na ya wengine. Nikasema okay, sawa, pengine labda nao wana macho ya kujua kwamba huyu hatakiwi kwenda kwa sababu nyingine nyingine. Wakasema sababu yoyote ambayo walijua kwamba akisema hivyo huyo hatakuwa nayo. Unaweza ukadhani ni kama aina ya tukio ambalo ni la kituko limemtokea mtu, lakini kuna msimamizi wa mateso anasema huyu hatakiwi kwenda ng'ambo. Vipi habari ya askofu aliyetakiwa kuunganisha ndege South Africa aende America, na akakutana na huyu ofisa wa uhamiaji akamwambia, weka hapa pembeni, subiri. Yuko kwenye mstari wa watu kwenda kupanda ndege. Watu wanaendelea kuunga mstari na yeye akisogea anaambia subiri, mpaka ndege imemwacha. Anakuja yule yule aliyemwambia subiri, naye anaambia kwamba we mbona unasimama hapa muda wote? Akasema si ni wewe uliniambia nisubiri. Anasema nilikwambia usubiri saa ngapi? Hebu nione document zako, ndege imeshaondoka. Anasema kwa nini umechelewa? Hii inakwambia nini? Kuna nguvu zaidi ya nguvu ya kawaida inayoyakabili maisha ya mtu na inamwambia wewe huendi popote. Jambo la tisa ni nini hii roho tunayoiita roho ya mkwamo, kudhihirika kupitia roho ya Yabesi? Ni maisha yanayozuia maisha ya watu wasiishi maisha marefu. Na hapa ndipo unapokutana na watu ambao utashangazwa, mama aliondoka akiwa na miaka 40 tu. Yule mzaliwa wa kwanza ameondoka akiwa na miaka 39.
Na wewe sasa una miaka kati ya 38 na 39, kila hali inasema kwamba hautavuka 40. Nimekutana na watu hawa tena na tena, watu ambao hawawezi kuvuka 40, na kuna watu ambao hawawezi kuvuka 50, na kuna watu ambao hawawezi kuvuka 60, na idadi kubwa ya watu ambao hawawezi kuvuka 70 au wanapofika 70 yenyewe lazima waondoke hapo. Na wale ambao hawawezi kuvuka 70 inaonekana kuwa ni kama hadithi ya kawaida, kwa kuwa Daudi katika maandiko amesema miaka yetu ni michache, ni 70 au kama una nguvu 80. Kwa hiyo kwa sababu kuna ukweli wa kimaandiko, anayefika 70 akavuka hapo kisha akaondoka, inaonekana kwamba ni halali kwa huyu kwenda katika miaka hiyo 70 au zaidi kidogo. Tazama kinachotazamiwa Mungu alipopunguza miaka ya mwanadamu katika Mwanzo sura ya 6. Mungu alinena miaka yake haitazidi miaka 120. Daudi katika mahangaiko aliyokuwa nayo, Daudi na katika mapambano ya vita aliyokuwa nayo, akasema miaka yetu haiwezi kuzidi miaka 80. Na kwa sura hiyo unaweza usiweze kupingana na ya Mungu, lakini unaweza kupingana na ya Daudi. Leo hii unaweza kukutana na watu ambao wana miaka 50, 60, na miaka 50, 60, miaka 60, 70, mahala pa mtu aliye na nguvu. Mtu huyu bado ana nguvu, mtu huyu bado ni kama kijana, mtu huyu ni mtu anayeweza kupiga mbio, na mtu huyu anaweza akaenda umbali mrefu wa kuyaleta na kuyainua maisha ya walio wengi. Na jambo la mwisho ni taabu ya kile tunachokiita maisha ya ndoa, dhoruba za ndoa na mateso katika ndoa. Maandiko hayatuelezi chochote kuhusiana na mke wa Yabesi na watoto wa Yabesi. Lakini tazamia, kama una mume mwenye uchungu moyoni, ndoa yenu tayari haina furaha. Haina furaha si kwa sababu umemkwaza kwa chochote, ila kwa sababu mwenyewe ana uchungu tangu kuzaliwa kwake. Ikiwa mwenzi ni aina ya mtu aliye na dhoruba zilizo nyingi zinazomkabili, awe ni mume au ni mke, na maisha yake yanabeba uchungu, anza kutazamia kuwako kwa marital turbulences, dhoruba na mateso katika ulimwengu wa ndoa yako. Unafanya nini ili upate kuondoka na kuwa salama? Chunguza maisha yako. Tambua maeneo yenye matatizo katika maisha yako. Usienende kwa kubahatisha. Nenda kwa kuidentify kwamba eneo hili la maisha yangu linahitaji ufumbuzi. Pili, ikiwa ni mikono yako iliyohusika kwa kutenda yasiyopasa mbele za Mungu, usiombe maombi tunaita manipulative kind of prayers. Nenda kwa toba na kwa kulilia rehema ya Mungu, Mungu akurehemu, kwamba Mungu, ni mikono yangu iliyoyakusanya haya, ni maisha yangu yasiyofaa, yasiyopasa, nimejitumbukiza katika haya. Mateso haya na matokeo haya, madhara haya ni fungu linalonistahili. Ni rehema ya Mungu huwa inamuondolea mtu hukumu ambayo kwa halali ni yake. Mauti hii ilikustahili, Mungu anasema muondoleeni mauti hiyo. Magonjwa haya yalikustahili, Mungu anasema muondoleeni magonjwa haya. Giza, anguko, mkwamo, kushindwa, madeni vilikustahili kwa sababu ya aina ya maisha ulionayo, na Mungu anasema rehema yangu ni kubwa mno, muondoleeni hayo yote. Unatubu mbele za Bwana kwa toba ya kweli yenye nia ya kupata badiliko, na unalia kupewa rehema ya Mungu. Tatu, fungamana na kundi la maombi. Maombi yatakayokusaidia kubaki ukiwa umekombolewa katika kongwa la roho hii ya mkwamo. Kufunguliwa na kukombolewa ni jambo tofauti, na kutunza maisha ya kufunguliwa na kukombolewa ni jambo jingine tofauti. Ni juma hili tu nilipopokea simu kutoka kwa mchungaji wetu anayechunga ENCC Dodoma, Pastor Adam, akinitaarifu habari ya kisa cha mtu ambaye mwaka jana majira kama haya alienda Dodoma akitokea Dar es Salaam. Alikuwa na binti aliyekuwa katika hali ya kuwa kichaa, na alimpeleka Dodoma kwa lengo la kumpeleka Mirembe katika hospitali ya vichaa. Na mtu mmoja akampatia namba ya mchungaji wetu kule. Mchungaji akamwambia, mlete tupambane kwanza kwa maombi kabla ya kumpeleka Mirembe hospitali ya vichaa. Wakamlingana Mungu, wakaomba, na huyu binti akafunguliwa na kuponywa kabisa. Walirudi Dar es Salaam, na mchungaji alikuweko hapa majira ya mwezi wa 10 tulipokuwa na anniversary ya mwaka wa 10 mji wa Bwana. Akahakikisha huyu mama na binti yake wamekuja mji wa Bwana, wakasali siku hiyo moja, na akamwambia kwamba simama kiroho, ambatana na madhabahu, fungamana na watu wa Mungu vema, ili yaliyokuwa yamewapata yasiwapate tena. Na mama huyu hakushika lolote la hayo. Ni mpaka juma hili tu ambapo tena kongwa lile la roho ya kichaa inapoanza kumpiga binti yule, ndipo mama yule anaanza kumtafuta tena mchungaji, na mchungaji anamuuliza, ulikuwa ukisali nilipokuelekeza? Na anasema hapana. Akamwambia, hili ndilo tatizo ulilonalo. Mungu hatendi kazi kama mganga wa kienyeji, na hata kwa mganga wa kienyeji kuna masharti, ukiyakiuka tatizo baya zaidi litakupata. Bwana Yesu alisema pepo mchafu anapomtoka mtu anaenda kuwatangatanga katika nyika, katika jangwa, mahala kusiko na maji. Akiona mateso zaidi anasema nitarudi kwenye nyumba yangu. Na kwa sura hiyo anasema kwamba akirudi akikuta nyumba yake hajatawala yeyote, hakuna Bwana Yesu, haingii, anaenda kuita mapepo saba wabaya na katili kuliko yeye, na hali ya mtu huyo itakuwa mbaya kuliko hali yake ya kwanza. Na hapa ndipo tunapoweka mashauri ya uzito kwa waombaji na waombezi. Kama mtu hayuko tayari kuzifuata na kuziandama njia za Mungu, jua kabisa ya kwamba mtu huyu hali yake itakuwa mbaya kuliko vile alivyokuja mwanzo, kwa sababu pepo anajua kwamba mara hii nikimpiga lazima nikusanye na nguvu nyingine za ziada. Fungamana na maombi yatakayotunza ukombozi wako vya kudumu. Hiyo ni hekima ya mtu anayepewa mpenyo na kuondoka mahala pakongwa la mkwamo. Mahala sahihi pa kuanzia ni wewe kumpa Yesu maisha yako, wewe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Kama hujampa Yesu maisha yako kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, omba nami sasa, sema: E Bwana Yesu, nafungua moyo wangu saa hii na kukaribisha wewe. Tawala Bwana roho, nafsi na mwili wangu. Unifanye kuwa wako kwa kuandika jina langu katika kitabu cha uzima cha Mwana-Kondoo. Unifanye kuwa wako milele katika jina la Yesu Kristo. Amen. Baba, nakutukuza. Yabesi aliyekulingana ulisikia, ukamjalia haja ya moyo wake. Kwa kazi ya msalaba wewe umefanya yale yasiyowezekana kuwa yanawezekana. Uliyemsikia Yabesi, uliyegeuza historia ya maisha ya Yabesi, uliyeondoa uchungu aliyokuwa nao, sikia maombi yake e Bwana, ondoa uchungu alionao, Ondoa mkwamo alionao, ondoa vifungo alivyo navyo, ondolea mbali kila namna ya ukuta wa chuma unaozuia njia yake, mpenyo wake, kibali chake, ustawi wake na jina jema mbele yake, katika jina la Yesu Kristo. Leo hii saa hii, acha inenwe ya kwamba Bwana umembarikia kweli kweli. Bwana umeondoa uchungu katika maisha yake. Bwana umempa kupanda mbegu naye amepewa kuvuna. Umempa kuwekeza katika mradi, ameiona faida yake. Umeondoa mwendo kwenda kwa uzito. Umeondoa maisha ya kula mkate wa mateso na kunywa maji machungu. Umeondoa majira ya mahangaiko yasiyoona shuhuda zozote. Umeondoa kila namna ya pigo la mauti linaloondoa uhai wao kabla ya majira yao. Ondolea mbali kwa kazi ya msalaba, wewe uliyeshinda kifo, kaburi na mauti. Ondolea mbali, ondolea mbali, ondolea mbali kila pigo na kongwa la mauti liondolewe katika maisha yake. Wema na fadhili zako vimwandame, hata iwe ya kwamba historia ya familia yake inapoandikwa, zamu ya jina lake linapotajwa, acha mbingu ziweke uzingativu ya kwamba haya nayo yapasa kunenwa. Hakutakuwako na mkwamo tena. Wazaliwa wa kwanza hawatakuwa mateka tena, hawatauawa kabla ya wakati wake tena. Wanawake wa nyumba hii, maisha ya uchungu na mateso katika ndoa hayatakuwa fungu lao tena. Wanaume hawataishi kama watu wanaobeba mahangaiko tu na hawana chochote wanachokijenga. Wape kuona ustawi pande zote, shuhuda zao ziambatane nao pande zote. Mkono wako wa milele unapokuja juu yao, wewe uliye Bwana na Mungu utukuzwe kwa yote, katika jina la Yesu Kristo, amen. Haleluya! Jina la Bwana na litukuzwe mno. Ni ndugu yako Bishop Manase DM kutoka ENCC, mji wa Bwana, mahala mabaya yasiporuhusiwa kuharibu. Kupitia nguvu katika neno, yale yote yaliyo suluhisho la Mungu na likutane nawe, nawe ukapewe shuhuda za yote yatakayomtukuza yeye. Ni kuikabili na kuiua au kuishinda kabisa roho ya mkwamo. Hadi wakati mwingine, kupitia nguvu katika neno, baraka ya Bwana iwe juu yako. Shalom.